Mtazamaji, hujambo jioni hii ya leo? Natumai ubuheri wa afya mahali popote pale ulipo. Shukran kwa kuchagua taarifa zetu za Darubini Wikendi. Karibu, mimi ni Kamchemenza, wa ishara ni Lensa Odingo. Karibu twende nalo moja kwa moja. Ni kwamba Rais William Ruto ameahidi kufanyia biashara bandari ya Lamu na kupanua bandari ya Mombasa kwa lengo la kuongeza mapato yao. Akizungumza katika kaunti ya Lamu, rais amesema bandari ya Lamu ina uwezo wa kuzalisha shilingi bilioni 100 kwa mwaka ikilinganishwa na shilingi bilioni 30 inayozalisha kwa sasa. Rais Ruto pia ameahidi kubuni bandari ya samaki kutoka Mukowe hadi Vanga kwa kima cha shilingi bilioni 3. Mwanahabari wetu Kevin Wachira anatufungulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
Rais William Ruto amekuwa katika eneo la Pwani kuanzisha mipango yake ya maendeleo ikiwa ni pamoja na eneo maalum la kiuchumi Dongo Kundu na kushauriana na jamii kuhusu haja ya kutumia uchumi wa sekta ya majini. Akiongea wakati wa ibada ya madhehebu mbalimbali huko Mkowe Lamu, Rais aliahidi kuongeza uzalishaji wa bandari ya Lamu ambayo kwa sasa inazalisha shilingi bilioni 30 ili kuiwezesha kuzalisha shilingi bilioni 100 kwa mwaka.
Tuhakikishe ya kwamba vile tuna develop Mombasa ndivyo tuna develop Lamu Port, na tuko na soko kubwa ya Lamu Port kwa sababu tunataka kuunganisha Lamu na South Sudan pamoja na Ethiopia vile ilikuwa imepangwa as a Lapsset corridor.
Rais alielezea mpango wake wa kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 3 katika kujenga bandari za samaki katika eneo la Pwani ambapo uongezaji dhamana utatekelezwa kabla ya samaki kuuzwa.
Tumekuja na shilingi milioni 50 ya hawa beach management committees ya hapa Lamu, na hiyo ni awamu ya kwanza. Tumepanga karibu shilingi bilioni 3 ya hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba wale wavuvi wote, na tunataka tuwasaidie ili wawe na mbinu mpya, wawe na vifaa mpya, tuhakikisha kwamba ile rasilimali tuko nayo hapa katika bahari tunaitumia kukuza uchumi wetu na kuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha.
Rais pia aliahidi kutimiza ahadi yake ya kuwapa makazi maskwota katika kaunti ya Lamu kwa kununua ardhi kutoka kwa wamiliki wa ardhi ambao wanakaa mbali.
Captain Ruweida, usikuwe na wasiwasi ya kwamba pengine wale walipiga kura namna hii, sijui walipiga kura namna gani. Wakenya wote wanalipa ushuru, na mimi nitahakikisha kwamba tunashughulikia Wakenya wote bila ya ubaguzi.
Serikali ya kitaifa itashirikiana na serikali za kaunti katika kubuni vituo vya kibiashara na maghala maalum ambako wakulima wanaweza kuhifadhi mazao yao wakitafuta masoko yanayofaa. Gichuki Wachira, Darubini.